Hivi na hata kama sisi ni wachache na majority una support pande ile, lakini kuna mahali tutapatana. Hey, pale tutapatana tu. But mimi nikiingia kwa mada direct, mtu anasema Raila Amolo Odinga na Ruto wakiwekewa hapo wawili kwa debe, utapigia nani kura asubuhi? Mimi nasema hivi, hata upigie Raila, upigie Ruto, wewe ndio unajua maisha yako vile umefinyiliwa kwa nyumba. Ukiona Ruto ndiye ako sawa kama ako pale, up to you. Ukiona Raila Amolo Odinga ndiye ako pale, up to you. Juu mingi nasema unapigania mtu yeye mwenyewe akipata anakusahau. Unaona? Huyu mtu amekuweka kwa daraja, anakuweka kama daraja, yeye akisavuka aende pande ile, anakula pande ile, wewe uko huku. Mimi nasema mandugu zanguni, sijakataa kusupport mtu. Misa kimbikimbi, nyamaza. Sijakataa usupport mtu. Aidi ni yako, maisha ni yako, kila kitu ni yako. Lakini before you vote, fikiria mara mbili. Kwani ule Moi president alisema siasa mbaya ni maisha mbaya, alikuwa fala? Hakuwa fala. Na Moi ndio mtu alikuwa na pesa kuliko sisi, na yeye mwenyewe alisema siasa mbaya ni maisha mbaya. Let me tell you one thing, mandugu zanguni, moso watu kutoka Luoland lazima tutumie akili. Wanasemanga Wajaluo ni wasomi, na kitambo Wajaluo walikuwa na invest kwa masomo, mambo ya education, lakini leo hii kila community wanasoma. Ukiangalia wale wameshika uchumi Wajaluo, Wajaluo hizi pia hata kwa top 4 utapata Mkikuyu, utapata Oria, utapata mpaka Wakisii. Wale watu wanasemanga ni wachache, wameshika uchumi hata kuliko sisi. Unaona, nimesikia hapo watu wa kuongea sana. Kitu jue watu wakilia government ni mbaya. Section ya education, ukichukua Kenya mzima, Wajaluo teachers Wajaluo ni wengi kuliko kabila zingine. Wewe ukikuja hapa unasema huyu jamaa aende mpaka 2032. It means ule sisi wako amefanya education, baada atakuangalia tu. Wewe hutaki kuangalia maisha yako. Wewe unapiga tu. Mimi hata sometime Raila Amolo Odinga anaangalia tu watu. I'm telling you the truth, Raila si fala. Anaangalia tu mafano wake, anasema hao watu ni fala. Hataki tu kusema. Hataki tu kusema, lakini anasema hao watu ni wafala. Anasema hao watu mafans wangu ni mafala. Juu hao mafans hata kama Raila akiingia kwa simu, Raila analia pale, bado wanaingia tu, wanakuja tu kwa simu, wanaingia tu pale. Unaona? Raila anasema mimi nimeingia kwa simu, hata watengeneze hata moja akuje anitoe hapa kwa hii simu. Bado tunakuja tu tunaenda tunafunika Raila hapo kwa hiyo simu, na sasa anakufa juu hakuna hewa. Sikudanganyi. Let me tell you one thing, ndugu zanguni. Umepewa time, umepewa talent, lakini ukipewa talent, make good use of talent yako. Kuna wengine wanangoja hii message wa tunaongea leo, wako mbali wanangoja hii message tunaongea achukue na atumie. Kuna wengine wanakuja hapa kila siku lakini hawawezi ongea. Lakini ukimislead hao watu wote waende wapigie Ruto kura kama 2027. Na kama saa hii ni hao watu wote wako na sura, watu wamekasirika tu hivi. It means hakuna kazi, hakuna chakula. 2028 hakusema tu kweli hii sura kama saa hii tuko hivi. 2029 tutafika kweli? Tutafika 2029? Kama hii sura tumekasirika hivi, watu watafika 2029. Usidhani hao wanaume wajakasi, hao wanaume tuko hapa, sikudanganyi. Wale wanaume wako na pesa sasa bado wako kwa club, wanapiga hesabu. Kweli ama si kweli? Sisi tuko hapa, mwanaume ako kwa club, yeye ndiye mwenyewe anasema business yake ni mbaya, Ruto ameinterfere nayo, lakini wewe unasema Ruto ako sawa, na wewe ukirudi kwa nyumba, bibi ameleta macho, hujaleta kitu. Unaogopa hata kwenda kwa nyumba, unataka uende upate kama watoto wameshalala. Unasikia hapo? Na bado uko hapa unasema Ruto mpaka 2032. Mr. Speaker, mimi wanasemanga hapa kila siku, one day one day mimi sauti nasema watu watanikumbuka naye. Watu watakumbuka na nini? Kudanganya hao watu ndio watu wacheke, ama kumislead hao watu, watu waingie kwa simu, ama kumwambia watu kweli wachague. Barabara ya kwenda mbinguni ni mbili.
Ni mbili. Mungu hakuwa fala kubali shetani kwe. Mungu ako na uwezo ya kumaliza shetani hata leo hii. Lakini alikuwa anajua atapata mpaka wajambazi, wezi, ufalme mbinguni. Akasema barabara ni mbili, barabara ya kwenda kwa shetani na barabara ya kwenda kwa Mungu. Wewe chagua. Ukichagua kwa shetani, enda tu. Ukichagua kwa Mungu, enda tu. Barabara ni mbili, demokrasi. Barabara ya kwenda kwa Ruto, barabara ya kwenda kwa raia. Ukichagua kwa Ruto, tupatane pale mbele. Nikimalizia ndugu zangu, mimi nikiangalia vijana mimi nalianga sana. Hao watu wataki tu changes. Wewe uko na kita Nelson Mandela sahi akiamuka, atoke kaburini. Kwame Nkrumah amuke atoke kaburini. Eh? Kamba Julius Nyerere mwalimu amuke atoke. Eh? Eh? Lumumba Patrick amuke atoke sahi. Apate kama Ruto ndiye president ya Kenya. Tom Mboya kuja sahi aseme Kenya Ruto ndiye president ya Kenya. Atarudi tu kaburini. Atarudi tu direct. Atarudi tu kaburini direct. Na atarudi juu hakuna demokrasi namba moja. Nikimalizia Mr. Speaker, unaona watu wako hapa. Hao watu wako nyuma yangu, hao watu. Hao watu ndio wanaleta ukabila Kenya. Sikudanganyi, nasema hivi. Ukienda kwa estate, enda Karen, utajua huyu nyumba ni ya Jaluo. Utajua huyu nyumba ni ya Kikuyu. Na wewe umeshasikia Raila wapi? Raila Amolo Odinga akisema Wakikuyu ni wabaya. Umeshasikia wapi? Hajawahi sema, na yeye anajua kura yake aliaibiwa. Kweli ama si kweli? Na hajawahi sema Wakikuyu ni wabaya. Na hao watu wa kupiga kura kina huyu wanasema Wakikuyu ni wabaya, Wakikuyu huoni wewe ndiye fala. Na Raila mwenyewe hajasema. It means wewe ndio unagonganisha mwenzako hapa. Hiyo ndio the reason why wale watu wako na pesa wana ukabila. Unasikia ndugu yangu kunywa Guinness. Ndugu yangu unakunywa nini? Lakini mtu hana pesa hapa. Hii Mkikuyu akiongea, hii Mjaluo akiongea, hii bwana. Hiyo ndio the reason why watu walikuwa nasema ati ufalme mbinguni wale wako na pesa hawataona. Yani mtu ako na pesa ni ngumu sana aone Mungu. Imeandikwa kwa Biblia. Ndiye nasema hiyo kitu ni vice versa, ndugu yangu. Wale wana pesa ndio itakuwa ngumu sana kuona ufalme mbinguni juu unaleta ukabila.
Ukabila iishe. Ukabila iishe.